Akili wanao kwamba angesaidiwa tu avuke kiunzi hiki, kule mbele angefunguka vizuri. Sasa tunapoona idadi, mara ya mwisho tumeona zaidi ya 40 walilazimika kuahirisha mwaka. Hii inaumiza, ila inawezekana ni kwa sababu pia wanalia peke yao, yaani wanajua walimu kwa sababu wanawapenda wanafunzi wao, na yeye mwenyewe analia na wanafunzi wenzake ambao wanasema huyu alikuwa mwenzetu, tunasaidiana, sasa anaondoka. Sasa tunahitaji, nitoe wito, chuo msiache kushirikisha watu, kwa sababu ni kama unakipazia sauti, unaweka kipaza sauti kwenye kilio cha mhitaji. Kwa hiyo hiyo sio kosa wala sio kumdhalilisha, unajitahidi kuleta ufumbuzi. Kwa chuo msiache wanafunzi ambao wanahitaji kweli, muwazungumzie, muwasemee.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Tutaanza na hawa watoto sita kwa hapa. Nimesema mwaka huu tutafanya hapa. Tulishasomesha University of Dar es Salaam. Nitaka nimwambie Profesa Nangise, bahati mbaya ameondoka, lakini of Dar es Salaam watoto zaidi ya 15 kwa ada moja kwa moja ambayo tumelipa pale.
Safari. Oh, safi sana. Safi sana.
Na wenyewe nakuja, mtoto amefaulu vizuri, ameenda pale ameapply, ime reject zile application. Anaenda mara pili na reject application. Sasa hawezi kukaa nyumbani, ni lazima tuwapelekee ada moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, sio kwamba tuna fedha sana. Hapana, tuna wito sana.
Leo wanafunzi wetu sita ambao walikuwa wamehangaika, wengine kwa mwaka mmoja, wengine nusu mwaka, wengine miaka miwili, wakienda huko na huko katika kujikimu ili tu waweze kupata elimu, walikuwa wanashindwa. Basi na wewe umeamua kuwakwamua, na hii ni ishara tu umeendelea kusaidia watu wengi kwa mtindo wa namna hii. Hitaji ni kubwa, wahitaji ni wengi zaidi, basi na wewe umetumwa na Mungu ili kwamba uweze kuunga mkono juhudi za serikali yetu.
Kwa majina naitwa Gladys Sanga, ni moja kati ya wanafunzi hapa CUCoM ambao mfadhili ameona ni vyema akatusaidia katika kusoma hapa pamoja na ada na mambo mengine yote yanayohusu elimu tunayoipata hapa. Lakini hii pia ni hazina ambayo mmeiweka, na sisi tunaahidi tutasoma kwa bidii, kwa sababu tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana. Wakati wa kusoma wengine tumeomba vyuo zaidi ya mara 4 na mikopo zaidi ya mara 4, lakini tunakosa. Kuna wanafunzi walianza kukata tamaa, wengine wakataka kuacha chuo. Sio wawili au watatu, ni wengi. Mheshimiwa hapa amesema ni zaidi ya 40. Kwa hiyo sisi tunaahidi kusoma kwa bidii sana.